Singependa kulizungumzia sana hilo kwa sababu liko mahakamani, lakini nitadodosa.
Haleluya. Sawa.
Nitadodosa kidogo.
Sawa.
Who is Zumaridi?
Mm.
Zumaridi ni nani na kitu gani kimetokea?
Mm. Mm.
Tunahitaji tujue tafsiri Zumaridi ni nani.
Mm.
Zumaridi je, ni mtumishi wa Mungu?
Mhm.
Umenielewa bwana, ni mtumishi wa Mungu au Zumaridi je, yeye ni binti nani, ni kiongozi wa kimila?
Mhm. Mm.
Unasikia? Kwa sababu nchi yetu hii kuna wenye dini na kuna wasiokuwa na dini na kuna waganga wa kienyeji na kuna watu wa kila aina, wote hawa na wote hawa, na hata waganga wa kienyeji nao wanasema Mungu atakusaidia.
Na wote wale yes. Wako ndani ya nchi.
Hakuna mganga anayesema shetani.
Ni kweli. Yeah.
Mwingine akwambia bwana, nilikwenda mpaka chini ya bahari, nimekaa kwenye bahari ya ngapi huko ndio nikarudi. Waganga Kenya wako chungu nzima, chungu nzima, sijui umeelewa.
Kabisa.
Sasa vitu kama hivi tunahitaji tafsiri zake, tunahitaji nini?
Mm. Mm. Tafsiri zake.
Tafsiri zake kuweza kujua nini. Lakini kama tutapata tafsiri zake kwa sababu yeye anajiita mfalme, umenielewa bwana?
Mm.
Lakini sasa jina lenyewe mfalme lenyewe lina utata, umenielewa?
Mm.
Je, amelitamka hili akiwa anaelewa vizuri au pengine ni exposure alionayo au amezungumza kama nani, kama kule anakokuamini.
Mm. Kama kule anakokuamini labda. Yes.
Nisingependa hii ichukuliwe katika I don't know how to put it, isichukuliwe kama ni Ukristo kabla ya kufanya research na kujua who is she.
Nimekuelewa.
Sijui umeona, who is she?
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa sababu hivyo vitu huwa vinafanya nini, vinatokea. Lakini hacha nikae binafsi nizungumzie kama nini mwanamke.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Umenielewa? Nimchukulie Zumaridi kama mwanamke, yeye ni Mtanzania kama Watanzania wengine nini wote.
Wote. Yeah.
Approach inayotakiwa pale ni very lovely one ya kuchukuliana. Inawezekana pengine watu waliokuwa wamemkwenda kumhoji hawakupata kibali kwake.
Yes.
Sijui hawakupata kibali nini kwake, alafu yule akasimama na defensive mechanism.
Yeah. Kwake. Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Ni wisdom is needed.
Kabisa.
Defensive mechanism. Kama hivi sasa watu wanachojua kwamba wanajua huyo ni Mkristo, ni hivi na hivi hivi na hivi. Lakini mi bado nina mashaka ya mambo mengi nini sana.
Yeah.
Tukikaa tukitulia tutaweza kujua, kwa sababu unafahamu unaweza ukawa wewe kiongozi wa dini lakini bado una mizimu ya familia inafanya kazi.
Yes.
Ni kweli.
Umenielewa bwana?
Kabisa.
Kuna vitu vingi ambavyo vinafanya nini vinatokea, lakini yule kama jinsi alivyo, one thing we need to know ni kumwelewa jinsi nini alivyo,
Mm. Mm. Ali.
Alivyo.
alafu unaelewa msimamo wake ni upi, alafu je, vitabu gani yeye anavyovitumia? Je, huku ana pretend? Kuna siku moja miaka mingi sana, hii ni miaka ya 70 hivi, kuna rafiki yangu mmoja ana baba yake.
Mm.
Huyo baba yake aliendaga wapi? Aliendaga Tanga huko sehemu za Korogwe, kukaa na mganga mmoja kienyeji miaka mingi sana. Lakini yule mganga kienyeji akijua wewe ni dini fulani, anatumia kitabu chako wewe, anakifungua vizuri, anakueleza sio na wasiwasi, hapo umekutana na Mungu. Akijua wewe ni dini fulani hivi. Hiyo jamaa alikuwa chizi, lakini mimi namuelewa alikuwa ni mganga nini wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Mm.
These things we need to go deeper.
Kuna
Mm.
Mimi ninge
mwingine aposto anaitwa Nabii Tito.
Yule nilikuwa nafikiria hata mimi. Yeah.
Anatembea ameshikilia Biblia, anavaa msalaba na vitu vya namna hiyo.
Na bendera. Mm.
Kwa hiyo mimi nakuelewa kwa ukubwa sana aposto unavyosema hawa watu ni lazima kwanza kutaka kujua vizuri kuhusu wanachokiamini kabla ya kuwavalisha kanzu na kusema huyu
Kwamba tuwaelewe. Mm. Ya kujudge.
Yeah, kabla
ni Mkristo.
Ni Mkristo ya.
kujua jinsi wanachokiamini kabla ya kazi, and you have to know that constitution yetu inamruhusu mtu kuabudu kitu chochote anacho nini anachokiamini.
Kiamini.
Wow.
Sasa hicho kitu, lakini sasa akitokea mtu mmoja tu na kutoa condemnation, this guy is ABCD, atakuwa amekosea. Kwa umenielewa hapo? Inawezekana yeye kuna kitu anakiamini na kile kitu anachokiamini basi watafute wise people, people of wisdom ambao watakwenda kwa pamoja, watakwenda kwa sababu inavoruka kwenye ile mitandao dunia nzima, dunia nzima
Yeah. Yeah. Wanasema ni Wakristo.
Right.
haituelewi, dunia nzima haituelewi. Na ndio maana kama media team lazima na wao vile vile wanapochukua vitu kama hivi wazungumze kwa heshima ya taifa.
Right.
Haleluya.
Kwa heshima ya taifa, vinginevyo nchi kote huko tutaonekana wote hatufai.